Ya.
Mimi nawaombea hao,
Mimi nawaombea hao,
siuombei ulimwengu,
siuombei ulimwengu,
bali hao ulionipa,
bali hao ulionipa ndio ninaowaombea,
kwa kuwa hao ni wako,
kwa kuwa hao ni wako,
na wote walio wangu ni wako,
na wote walio wangu mimi ni wa kwako wewe Baba,
na walio wako ni wangu,
na walio wako ni wa kwangu,
nami nimetukuzwa ndani yao.
nami nimetukuzwa ndani yao.
Wala mimi simo tena ulimwenguni,
Wala mimi simo tena katika ulimwengu,
lakini hawa wamo ulimwenguni.
lakini hawa wanabaki ulimwenguni.
Nami naja kwako,
Nami nakurudia wewe Baba Mtakatifu,
Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa,
kwa jina lako ulilonipa, walinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
walinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwepo pamoja nao,
Nilipokuwepo pamoja nao,
mimi naliwalinda
mimi niliwalinda mwenyewe
kwa jina lako ulilonipa.
kwa jina lako ulilonipa.
Niliwalinda kwa jina lako ulilonipa,
Niliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza,
nikawatunza. Wala hapana mmojawapo
wala hapana mmojawapo wao aliyepotea,
wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu,
ila yule Yuda Iskarioti, ili maandiko yatimizwe.
ili andiko litimie.
Natosha mama. Yesu kabla ya kuondoka ulimwenguni alianza kuomba. Maombi yake ya mwisho aliwaombea wale ambao alitembea nao, akawashirikisha mambo yake, ambao ni wanafunzi. Ndio maana akatanguliza neno, anasema siuombei ulimwengu mzima, na waombea wale ambao ulionipa wewe. Na akasema ya kwamba wengine watakuja baadaye, lakini hawa nawaombea na hawa watakaokuja baadaye. Yaani wewe kabla hujamjua Yesu Masihi, Yesu alitanguliza maombi ya kukulinda kwanza. Mungu akulinde, akusaidie, hakuachanishe na yale mambo yote yanayokabili ulimwengu, shida zote zinazokabili ulimwengu, tabu zote zinazokabili ulimwengu, changamoto zote zinazokabili ulimwengu. Yesu alitangulia kuyafanya hayo maombi, akaamuru ya kwamba ulindwe, kwa sababu yeye anakwenda mbinguni kukuandalia makao. Aliamuru kwamba wewe upate msaada wa ulinzi, malaika wa Bwana wakusimamie ili uweze kufika salama. Haleluya. Kwa sababu alijua shetani kanuni yake ni ya mapambano. Vita itaendelea, vita mpaka leo inaendelea. Leo watumishi wa Mungu wanakazana kwenye maombi, leo wachungaji wanakazana kwenye maombi, leo wainjilisti wanakazana kwenye maombi, leo mishonari wanakazana kwenye maombi, kwa sababu bado katika ulimwengu wa roho kazi ya Mungu haiwezi kufanikiwa mpaka vita kwanza ipiganwe. Neno la Mungu haliwezi kutimizwa mpaka vita kwanza ipiganwe. Usione unaishi mambo yanaenda, usione kwamba kuna baadhi ya vitu unaona kama vinakwenda sawa sawa. Ujue katika ulimwengu wa roho yako mapambano ya hali ya juu mno, iko vita ya hali ya juu. Maana mtu mmoja, kama Biblia inavyosema ya kwamba kama mbinguni ilitoka theluthi ya malaika, ile robo tatu iliyotoka mbinguni, maana yake malaika waliotoka kule ni wengi mno. Haleluya. Narudia tena, malaika walioasi ni wengi mno kuliko ni idadi ya wanadamu waliokuwa duniani. Ndio maana mtu mmoja ana uwezo kukaa na mapepo hata 100 yakaishi ndani mwake, yakamtumikisha, kwa sababu mengine hana sehemu ya kwenda. Yako mapepo mengine yanazagazagaa tu barabarani, ukipishana nao hivi unakumbana nalo, kama una imani limeshakukamata, unaenda nao nyumbani, tayari una mapepo. Umeingia chooni kuna mapepo, umeingia bafuni kuna mapepo, unarudi si uwanjani kuna mapepo, kwenye viwanja vya mpira kuna mapepo, kwenye majumba ya sinema kuna mapepo, kwenye baa kuna mapepo, sijui kwenye milima kuna mapepo, unataka kucheka sijui ardhi ina mapepo, kila mahali wametanda, kwa sababu ni wengi mno. Haleluya, haleluya. Yaani wewe mtu mmoja unarushiwa roho zote. Roho kataliwa unarushiwa, roho maskini unarushiwa, roho ya jeraha unarushiwa, roho ya mauti unarushiwa, roho ya magonjwa unarushiwa, roho ya kusingiziwa unarushiwa, roho ya wizi unarushiwa. Mtu mmoja roho kibao, unatokaje? Haleluya. Wakati unahangaika pepo la maskini, lingine linakuja sasa, nasema sasa okay, antukataa, twende sisi. Haleluya. Unageuka na huku, pepo fulani, twende sisi. Pepo fulani, twende sisi. Huwezi kupambana wewe kama wewe, kwa sababu ulimwengu wa roho mambo yalikwisha kuharibika. Vita katika ulimwengu wa roho ni kubwa mno. Hata hapa mpo kanisani, vita inayopigana huko nje ni kubwa. Yaani shetani anatamani atokee hapa, hana nguo. Haleluya.
Watu waweze kimbia huka huka huku huka huka kule, majirani vipi jamani, kuna shetani huko ametokea, ndio ibada zinaharibika. Hana tamani afanye kitu cha namna hiyo, lakini kwa sababu ya uwezo wa Mungu na nguvu zake haiwezekani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani. Wanatamani kusikia mchungaji Peter nikitoka nje, kombola chali nimekufa. Waseme mnaona mchungaji wenu alijifanya na ubili ubili, tumemshughulikia. Sasa bado nyinyi. Haleluya. Hana tamani lakini haiwezekani. Anakaa kwa mbali, anarusha kombola, lile kombola kabla halijafika wanakutana na malaika wa Bwana, linapigwa teke, linarudi kule. Haleluya.
Amen.
Tena likirudi anarudi huko anakimbia, anaenda kuzimu kujipanga. Aisee, nilienda lakini yule bwana sija na nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imeamriwa katika ulimwengu wa roho kwamba tulindwe na yule mwovu. Watu waliosimama na kulitumainia jina la Yesu. Kwa sababu hata malaika kumshinda shetani walitegemea msaada wa nani? Wa Yesu. Leo wewe utawezaje bila jina la Yesu, bila msaada wa Yesu? Kwa sababu Biblia inasema kwamba Yesu